We cannot deny the fact that we have communities kama Ngema. Right? Na hiyo ni familia. Kama ni familia kuna ubaya gani? Sasa hata kabla ya Riggy G kuongea juu ya Makuso, I want them to know that wazee wa, because they wanted to say after vijana waliuawa Gen Z, wazee wa jamii wa Kikuyu walienda kuona Ruto. Wakamwambia kwa nini watoto wameuawa. Serious people kama Bishop Sherman Wangema, Bishop Lawi Matthew, Bishop Njenga, kina mzee Peter Munga, wakaenda wakamuuliza watoto wanauawa kwa nini? Ruto akasema, I'm sorry, inasemekana alilia machozi. Sasa wakamwambia basi tupe ruhusa tuunganishe jamii za Kenya. Wazee hawa wakaanza na their first cousins, wadhonua wao walikuja hapa wakaniuliza idhini, tukakubaliana, wakaendelea. Nikaenda kumtafuta Uhuru Kenyatta akiwa Boston. Kama wazee anasema huyu ni mdhamaki, lazima ahusishwe mambo haya, right? Uhuru akisema ni sawa, okay? So kuunganisha hizo jamii ilikuwa ni kutafuta usalama wa jamii, because kama kuna usawa wa Ngema, and we discovered that Ngema was Gikuyu, Embu, Meru, Akamba Association. So ndio wakaenda hata kwa kanisani All Saints, Canon Karanja, who is the CEO of Ngema, wakachukua maneno. Then they went ahead kulingana na vile Ruto mwenyewe alipatia idhini, wakatafuta the other cousins wao, if you like, jamii ya Wagiriama huko Mijikenda, jamii ya Wabagusi, jamii ya Mbaluya, okay? So ili kuwe na hali ya kuelewana. Hakuna ukabila hapo. That is nothing but looking and securing national unity and conformity. Na pia hata Waria wenyewe wameniambia wao ni cousins. Waria ni cousins. Wajaluo wenyewe wanajua how much you have done to make my brother Raila Odinga president of the Republic of Kenya. Na vile yeye William Ruto alimfanyia kumwibia kura, hiyo ni ukoo. So we know where we are. Na kwa hivyo sisi sio wa kabila, we are nationalists and we are going to put everybody together.
Yes.
Yeah.
Kuna swali na ni kipi kinawapa imani kuwa for the first time a sitting president mtamfanya akuwe one term na ako na system, ilhali pia watu wake wanasema tutaongezea hizi kura iwapo hazitatosha?
Kwanza hawa wasidi hawa hasidi hawa kusema ataongezea, that's a crime. It's a crime against the Kenyan people. But we are sure it has happened before. Hapa Ushelisheli, they have done one term president. In the region, Malawi, the president of Malawi did one term. Because inategemea vile watu wake wana muassess. In Ghana, it is all over in African continent. In Madagascar wakajaribu hivi, Gen Z took over. I think it is the Gen Z revolution. Na unaona vile wamechukua kura, they will make Ruto for sure one term. He doesn't have the numbers as we speak. Kwa vile mwenyewe amefanyiwa, akatuma team imfanyie research, evaluation. It's amazing. He is below 28%.
National.
Huwezi kuwa, yeah, nationally. He's below 28%. So, and the unified, united alternative government is at about 60%, 60, 65%. And it can only increase. Kwa hivyo, hata akitumia mbinu gani, Wakenya hawataruhusu, hawatamruhusu. We even prepare, tunajua anaweza, hao ambao wanamwambia hawezi kuwa one term, wakisema oh, na rais gani anaweza kufanya one term. In fact, he's lucky that Kenyans are giving him the opportunity to complete his one term.
Okay. Tukimalizia, kwa mtazamo wako Your Excellency, ni jambo gani mmoja tu ambalo ungesema serikali ya William Ruto imefanya vyema?
Umefanya vyema?
Yes.
Hai.
One, if you were to
Hai. Na shida ni udanganyifu. Yaani ukianza anything na udanganyifu.
So hakuna hata
Si juzi ameenda anasema barabara, oh yeah. Because watu wa Nyahururu. Because the man, I can also, because he's a fellow Kenyan. So wakati mwingine namuonea William huruma. He must be under stress. And he's done it completely upside down.
Credibility gap is almost irredeemable. So sioni kusema ni wapi ambapo ni wapi jamani amejaribu.
There's not one thing yenye. Okay.
Papasa papasa, hiyo mambo ya kupapasa papasa sawa, yeah, because you have to try and do something, because whatever he tries to do, if it is Uhuru Kenyatta alianzisha Linda Mama, sasa kina mama wana shida, all right?
Okay.
Amejaribu kuleta Nyota. Nyota hii ni pesa kwanza, ni pesa ya shirika la Benki ya Dunia, analeta Nyota.
Economic empowerment.
Ndio my friend Eugene Wamalwa hupenda kumwambia hata kama ukileta jua utaenda nyumbani, hata kama ni mwezi wacha nyota, because again it's not working and you're using that as a head of state to campaign openly. Unajua Bwana Ruto ndiye alianzisha campaign ya 2027, mpaka wengine wasema now we have also to do something, because you don't have a president who is campaigning 365 and a quarter days. Anything he's doing is campaigning.
Okay.
So Kibaki had to sit down. The first thing we shall do, we shall have to settle this country to work so that you not get a president anajitokeza on top of a four-wheel drive addressing people all over the place. We have to get the country back to work. So mimi sioni, maybe I'm being unfair, but to be honest, I don't see any smoking gun. Unaweza kusema Bwana Ruto amefanya mzuri.
Okay. Okay.
Ni kupapasa papasa tu.
Okay. Haya, tuangazie umoja wa upinzani sasa, tuulize mko pamoja kwa hakika?
Naam.
Kwa sababu kuna hofu, kuna nyufa fiche. Ni vile kwa umati, in public hamtaki kuonyeshana, ni kama kumekuwa na mambo fulani hapo, sijui ikoaje?
Bwana Gatonye,
Yes, kuna umoja kwa hakika.
kuweka coalition in place is never an easy thing.
Okay.
Yeah?
Yes.
Kwa sababu you are talking of leaders with different political parties, vyama vyao tofauti, na swala hilo ni muhimu kabisa because tulitambua kwamba Kenya is a constitutional democracy, is a multi-party democracy. Kwa hivyo vyama vya kisiasa kikatiba, they are doing the right thing.
Okay.
Ndio naona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akizingatia mambo ya Jubilee because it is his right.
Okay.
Na unaona sasa anashutumiwa na wale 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 wakora wengine hapa, vijana wajitokeza kumtisha, ajui ako na haki zake za kikatiba kusema ako na uhuru wa kuongoza political coalitions na kuwa na political opinion. Kusema kwamba amestaafu haimaanishi amekuwa bubu wa kisiasa. Of course not.
Okay.
So I want to tell them kwanza leo hii, hiyo wawache hiyo maneno ya kujaribu hata kumhujumu Rais Kenyatta na kumtolea matisho, ama wewe wengine wanasema ai, kama Uhuru amejitokeza namna hii, afadhali tumuneutralize physically. Wakijaribu, I mean, they will be gone for. We must have order here.
Okay.
Eh? If a president has retired in a democratic manner, he must be given space.
Okay.
And if again, Mzee Moi would express political opinion, Mzee Kibaki would do the same. As we speak, the chair of the Coalition Council Azimio la Umoja ni Uhuru Kenyatta. That is his constitutional right. But what
Bothers me now, wengine vijana, watu wamekaa kwa kona fulani, we also consumers of intelligence.
Na kusema they may have to deal with Uhuru Kenyatta to physically liquidate him. Wewe fikiria. And I'm sure Uhuru is not a coward. He's not a coward.
Physically liquidate means what?
To liquidate ni kuua.
Plainly.
Ni kuua. To physically liquidate a person ni kumuua.
So,
Wakiona Uhuru akiweka msimamo wake na kina Kalonzo na kina Riggy G na wale wengine, wanaona wameenda nyumbani. We are aware.
So kuna wengine wamesema hivyo, mheshimiwa, ndio.
Yeah, we are aware. We have that intelligence that they may want to, wanamtisha.
Okay.
Wanamtisha. So, sasa, if you are strong, ya nini kutisha tisha? But back to your question, Bwana Gatonye, muungano wetu
Okay.
wa alternative government unanuia jinsi tunavyoweza, na Mungu atusaidie tushikamane, kwa sababu tunajua tukishikamana Matumaini ya Wakenya kuwa na nchi moja ambayo inatawaliwa kisheria na kikatiba, I mean kikatiba na kisheria na kidemokrasia itapatikana.
Okay. Okay.
Kutakuwa na uwezekano mkubwa zaidi. Na kwa hivyo hatuna nia mbaya tukisema one term. Hakuna mambo ya nia mbaya hapa. Na wanasema ni two term na haki yao pia, right? Lakini wengi wengi wanajua kwamba tukishikamana Kenya itakombolewa. Na ndio mimi kwa chama cha Wiper Patriotic Front tumetoa mwito wetu wa komboa Kenya.
Okay.
Ni wakati wa kukomboa Kenya, ndio nakuambia sasa kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa tukizungumza asubuhi, nadhani nimeweka wazi kwamba haiwezi kamwe tabia ya kuiba kura iendelee Kenya hii.
Okay.
Kwa hivyo ni wakati kura inayokuja sasa ni ya ukombozi, liberation. Tukiangazia vile vijana wetu waliuawa, damu yao inalia kutoka kwa ground. Tunataka hii serikali elewe, watoto wetu hawawezi kufa bure, wanalia, damu yao inalia kutoka kwa mchanga wa Kenya hii.
Okay.
Na kwa hivyo lazima tukomboe nchi kwa sababu ya vizazi vijavyo, tukomboe nchi wakati huu.
Okay. Okay.
So we are determined. Kwa hivyo muungano wetu tunanuia utakuwa pamoja. Kila mwenye nia nzuri atusaidie, atuombee ili tushikamane.
Tutarudi kwa hilo jambo la Uhuru Kenyatta. Let's go, stay here hapa kwa muungano. Umesema coalition building ni kazi, si kazi rahisi.
Naam.
What exactly are you telling us?
Ni kwa sababu tunajua
Unatuambia kumekuwa na issues ama unatuambia mambo ya kusikizana na kuagree bado kumekuwa na shida?
no, unajua hakuna shida, lakini tunaelewa.
Okay.
Kwa mfano wengi wetu wametangaza nia yao ya kuwania kiti cha urais. Utangazaji aina hiyo peke yake unamaanisha lazima watu wakae, wapange, watafute ni mbinu gani ambazo watatumia kufikia uelewano. Na kwa upande wangu mimi nimekuwa na uzoefu.
Okay.
Mimi tulianzisha pamoja na Kibaki na Raila, kumbuka Kibaki tosha 2002, and it looks to me, Bwana Gatonye, a 202 moment is again here with us.
Okay.
Na mimi nilikuwa wakati 202 I was ready to run for president, lakini mimi nikasema sitarudi nyuma. Tukashikamana, Kibaki akawa rais, tukawa na National Rainbow Coalition.
Yes.
Tena in 2007 mambo hayakufanyika vizuri zaidi, tukaenda tukasambaratika, Kenya ikapata shida.
Okay.
All right? In 2012 wakaja Raila, mimi na Wetangula na Raila tukaunda a coalition, right? Ambayo tunaelewa tupigwa tear gas pale outside the IEBC, kofia ya Wiper nikawacha hapo kwa barabara. Ruto alikuwa ananichekelea, Vice President mzima anakimbizwa akawacha kofia kwa lami. Kumbuka that was what was the coalition then? CORD.
God.
Nasema CORD, Coalition for Reforms and Democracy.
Yes.
Sasa 2017 tukaona wacha tulete Musalia Mudavadi. Akaja akasema nini? NASA hawa. National Alliance for something. So sometimes ninasema my friend Mudavadi akanaswa baadaye, okay? Akanaswa. So hiyo coalition yote tuna uzoefu huo.
Okay.
So we are again now forming a new coalition. For a start, I am actually the party leader of Azimio la Umoja One Kenya, ambapo nilikabidhiwa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa chair pale, tukachukua msimamo pamoja.
Sure. Yes.
Ndugu yetu Raila kwanza tunamuenzi, we are to eulogize him, and then we said we must have a party leader. That does not mean being a party leader lazima nikalie wengine. No, no, no. Ni lazima pia tuangalie how do we now build another coalition around that framework.
Okay.
Kuna DCP ya ndugu Riggy G, kuna Martha Karua's PLP, kuna DAP Kenya ya Eugene Wamalwa, kuna hata chama cha Mheshimiwa Kibaki wenyewe, the first one, Democratic Party, ambayo inaongozwa na JB Muturi. These are some of the main, and of course Jubilee is part of Azimio.
Okay.
Okay?
Okay.
So we are looking at all those and see which other parties can join.
Can join you.
That's what I meant by it's not easy, because they must look at the vision and where we want to take the country.
It's not easy.
Unity of purpose.
Okay.
Na hiyo ndio tunahimiza.
Lakini tumewaona kwenye mikutano principals wa United Alternative Government mkikutana.
Naam.
Lakini kwa hiyo mikutano wengine hawako, so Wakenya wanajiuliza imekuwaje, ni kama there are two camps.
Unajua ukienda kuwinda, watu wanaweza kutafuta different paths. Kuna wengine, I used to take part in that kind of thing when I was a young man. Tunaenda, kuna watu wanapiga madebe huko na kuna wengine huku tunangojea wanyama wajitokeze. Tumejihami na mishale. Kuna wale wanapiga huko na wengine huko, na wanyama wanakuja in a certain direction. Ndio unasikia Wakamba akisema nyamundi kiamana yake ili hawezi kukua, ndovu haiwezi kuingia same position twice. So we are taking those different
Okay.
positions sometimes, but we are united.
So it's by design. Okay.
Kwa mfano, my sister Martha Karua and I are the co-conveners of our united opposition.
Okay.
All right?
Okay.
And we continue. Nothing has changed. Sometimes Martha will be doing her own thing.
Okay.
Sometimes we'll be doing our own thing. Riggy G will be doing his own thing. DAP will be doing their own thing. But we are in the process.
Na mtatupatia mgombea mmoja wa upinzani.
Hopefully, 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 hopefully.
Okay.
Because we know the only thing Ruto anategemea ni kwamba sisi tusambaratike.
Kama lini? Okay.
Tukisambaratika, atapata two term. We are clear. And Kenyans will never forgive any of us. Eh?
Okay.
Because of the pain they are going through. Any of us ambaye anaweza kuruka, ai, nadhani Wakenya watamuelewa vibaya sana.
Okay.
Na huenda akaenda peke yake.
Kwa hivyo itakuwa ni kama lini, mwaka ujao?
Sasa unajua hapo awali tulizungumza tukasema wengine tulikuwa kidhani by now tutakuwa tumeelewana, wengine wanasema tungojee. Let it remain our secret weapon when we shall do it.
Okay.
Yeah. At an opportune time we shall.
Okay. Okay. Na utasema hivyo hivyo kuwa mmeshikana hata ikiwa the candidate hatakuwa wewe.
Yeah. Nasema hiyo wazi. Lakini pia lazima tujue wengine wetu wanasema scientific, wengine wanasema consultation, wengine wanasema nini. I think uwazi upo pia.
Okay.
Kama vile tuli agree on Kibaki in 2002, it was obvious. We wanted to defeat our brother Uhuru Kenyatta na Mzee Moi, we had to use Kibaki.
Okay.
So we want to remove, make William Ruto one term, formula itawezekana. Nadhani it's almost getting clearer by the day.
Okay. Kuna madai serikali kupitia NIS imewawekea watu kwenye upinzani.
Now,
Nilisikia hiyo imesemwa hivi majuzi. Sijui kama hilo ni jambo, are you aware of that?
you see, by the way, National Security Intelligence Service is a very important service. It should not just be there to help William Ruto. Ni kama National Police Service under the Constitution, supposed to be there for the Kenyan people. So I want to remind the Director General of NSIS that he is not a William Ruto NSIS Director of Intelligence. He should be able to bring the country together, particularly when it comes to matters of national security, right? Na kuna swala ambalo lina implication ya national security, right? Lenye umuhimu zaidi kushinda kuweko na uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao haingiliwi na professionals, because those are professionals, intelligence community are professionals, all right? So they should be, actually, in my view, they should be advising both William Ruto and us. That is the role of National Security Intelligence. Lakini ikiwa watagawanywa, watajaribu, watatumiwa kugawanya upinzani, then they are failing in their constitutional mandate.
Okay. Okay.
Hata hivyo, hatuogopi yeyote. Tuna wengi mashujaa, kuna wengi na uzoefu, kuna wengine wamefanya kazi kwa hiyo idara, kuna wengine ambao wako kwa hiyo idara na wanatusaidiana na sisi, tunajuana.
Okay. Okay. Your Excellency, ni kama unakiri ya kwamba ni ukweli kuna watu wamewekewa pale na serikali.
You can never rule it out.
Okay.
You can never rule out that.
I mean, you can't.
Okay.
There's no way you can rule that out. No.
Okay.
No, William Ruto atatumia kila mbinu. Tunajua hiyo.
Okay.
Lakini ile most important anataka, ile chombo anataka kutumia ni kugawanya. Kama angeweza akampata Riggy G aseme atakuwa president wa Kenya, Kalonzo atakuwa president, Matiang'i atakuwa president, Kioni atakuwa president, Martha Karua president, kila mtu aende kwa debe. That is Ruto's plan.
Okay. Okay.
And if we fall into that trap, basi we'll have left, we have actually, more importantly, ambacho mimi binafsi kina nifanya kuwa na huzuni sana, na tukikumbuka vile vijana wetu wameuawa na wengine kuwa abducted na wengine bado wanatishwa tishwa. Kwa hivyo siasa ya kutisha tisha lazima ikome. It cannot be. Nilitangulia kusema Kenya is not Nazi Germany. No. No.
Okay.
Alafu unakuja kuleta mauaji ya halaiki tena. I said before, here we have a team that is busy collecting and collating evidence. Kwa matamshi kama hii ya Sudi kwa mfano, kusema wataongezea kura.
Okay.
Those we are collecting all that evidence.
Okay.
And by the way, Kenya is still a member of the International Criminal Court.
Okay. Rais mstaafu, sasa tukimalizia hili swala, anadaiwa kuwa mfadhili wenu kama upinzani. Is it true?
Mfadhili. The only thing I know about Uhuru Kenyatta,
Hii mikutano mnafanya, pesa inatoka kwa Uhuru Kenyatta. Wenye wanasema watamnyang'anya marupurupu yake, wanasema ni kwa sababu anawasaidia kufanya hii mikutano. Wanasema hii ni mikutano ya kuchochea serikali.
Nilisikia kina Sifuna wakijaribu kujibu hilo swali.
Yes.
Kwa sababu walikashifu sema nyinyi Linda Mwananchi mnapatiwa pesa na Uhuru Kenyatta. I think Edwin Sifuna aliwajibu vizuri sana. Sisi vile tulivyo tuko na marafiki wengi sana. So kusema ni Uhuru Kenyatta anatufadhili it's wrong. If I remember when we called for the Azimio la Umoja One Kenya Summit, yeye akiwa mwanachama, we hosted it hapa kwa Command Center SKM.
Yes.
We had minimal expenditure, but we did what we did. Okay? So do we need Uhuru Kenyatta kufadhili mimi niende Yatta kwa shamba na kuita viongozi? I mean, I've been there. Don't you know Wakenya wengi wako tayari, wacha Uhuru Kenyatta. Pengine wakati itafika hata yeye tumwambie, pengine utusaidie, kwa mfano changa 100,000 kama wengine wanachanga. Ako na haki ya kufanya hivyo, lakini for now ni makosa kusema ati Uhuru Kenyatta ndiye anafadhili shughuli za United Alternative Government.
Okay.
Yeye kama again party leader wa Jubilee, he may want to say, okay, si chip in 100,000. Like there was an event in Narok juzi where the Secretary General Ole Kenta was having a homecoming kind of a thing. If as a party leader of Jubilee anatoa shilingi zake kusaidia mpangilio kama huyo, there's nothing wrong with it. But again, kama pesa and the Political Parties Act, we are aware, kwa mfano William Ruto amekatalia na pesa za political parties ambazo are supposed to be given quarterly. Some of those funds are the ones that help political parties organize meetings. They don't need Uhuru Kenyatta kuwasaidia na hizo pesa.
Okay.
So hiyo maneno nakatalia mbali kabisa.
Okay.
Hakuna mambo kama hayo.
Your Excellency, as senior counsel, sheria inasemaje kuhusu a retired president?
Yeah.
Kwa sababu nasikia kuna sheria inasema 6 months baada ya kutoka kwa kiti cha urais anafaa kutoka kwenye siasa kabisa.
No, that's ridiculous. And even if there's such a law, which some people may want to use, there's Political Parties Retirement Benefits Act.
Yes.
I'm not a retired, I'm a former vice president. It has been said that I'm also subject to that kind of thing.
Yes.
But that cannot deny me my political rights. All right? So any law which says shut up your mouth is unconstitutional. You must, katiba yenyewe inasema that this is the supreme law of the land. Any other law which is inconsistent with the constitution is void. Yani haina mamlaka, is void to the extent of such inconsistency. So there's no way you can abrogate, or you can, uwezekani ukajaribu kutoa haki zake za kikatiba rais mstaafu.
Okay.
In short and in brief, haiwezekani.
Okay. Okay. So as a former vice president, wewe uko na your benefits uko nazo ama?
Oh, zimekataliwa mbali. Kwa hiyo nasema baada ya miaka 4 ile gari ambayo ninatumia kuweka mafuta, wakati mwingine wanaweka, wengine haweki. By the way, mimi mwenyewe nitamwandikia Ruto mwambie, because I'm your competitor, I cannot, your control of State House cannot continue to be my accounting officer. All these people, naona hawa kina Maraga, kina Uhuru, kina Ole Kaparo, kina all those people who are covered under the Retirement Benefits Act, presidents and deputy presidents and whatever act. The accounting officer anaitwa Ole Katoo, State House Comptroller. Wewe jiulize, ataniwekea magari mafuta? This should be under the Treasury, either under Parliamentary Service Commission or under the National Treasury. But it cannot be State House. Na mimi sitaki kwenda huko State House, nitafanyiwa nini? So mimi najikakamua tu na my supporters.
Kwa hivyo marupurupu yako haupati pia. Okay. Haya,
It's a very painful subject, by the way. Very painful.
Okay. Tunamalizia na maswali kadhaa.
Tunakaliwa, my friend, kimabavu. Tunakaliwa na Ikulu. Na kuuliza mtadu, tulisikia mtu anasema ngamia zote ni zake. Na mtadu. That attitude, impunity, arrogance, pride. But they must know, the Bible says pride comes before a fall.
Okay. Okay. Alright, tunamalizia na maswali kama matatu hivi. Linda Mwananchi, kuna uwezekano mtafanya kazi pamoja, and if so, under what conditions?
Sasa, you want me to jump the gun? I can't. Sasa unasema under what condition? Bwana Gatonye, kwanza nikwambie hatujaketi hadi wakati kama huu. Hatujaketi, lakini tuna Wakenya, tunasikiliza Wakenya.
But kuna possibility pia mnaweza.
Kama anavyosema Riggy G na DCP, tunasikiliza ground. Ground ikisema unganeni, we have no option.
Okay.
All right?
Okay.
And so when that time comes, in fact it reminds me, mimi nilikuwa mlengo wa LDP. I was the leader of LDP. Nikamkaribisha Raila, akaja, tukasema Rainbow. Kibaki naye na kina Kijana Wamalwa na kina Ngilu walikuwa na NAK. All right?
Yes.
Tuliungana na NAK na LDP, tukafanya NAK.
Okay.
There's nothing impossible.
Okay.
Nothing impossible.
Okay.
Yeah. Because all of us are committed to one term.
Ufisadi.
Nisikia vijana wanasema one term.
Yes.
Yeah.
Okay.
Naam.
Swali kutoka kwa msikilizaji, I think ni Thika. Ufisadi bado ni tatizo kubwa nchini.
Naam.
Kama rais, ungeanzia wapi kupigana na ufisadi? And is it even possible? Kwa sababu hii ni kitu imekuwa kwa miaka mingi hapa nchini.
Swala hilo la ufisadi, najua Wakenya wengi hawezi kuamini. Kiongozi akisema, nitapigana na ufisadi. Hawezi kuamini because limewachokesha. Limewachokesha. But I think if you get the right leader from day one, hata hewa ya Kenya ita change. Unakumbuka in 2002 Wakenya walienda kule polisi, ukisimamisha mtu na kumwambia, matatu driver, leta kitu kidogo.
Yes.
Nakumbuka site kijana wa Naina anasema nchi ya kitu kidogo, right? Kenyans wakati huo walijulikana dunia nzima kama nchi which was the most optimistic, lakini mambo ilikuja ikaharibika baadaye.
Yes.
I want to assure Kenyans, mimi nikikabidhiwa jukumu hilo la kuongoza nchi hii, from day one hewa yenyewe itageuka na hatutakubali tena kuwe na Mambo ya kujaribu wizi wizi, mambo kama hayo. And because it's a culture. It's a culture. Hiyo culture hiyo kutoka lands offices kuelekea ma counties, devolution yenyewe inakuwa na problem, and devolution is so important, lazima ifanye kazi.
Okay.
Hata tulikuwa tumesema kwamba kila county sasa, all the counties, unajua wanapata idadi ya asilimia 15. Sasa tulisema iwe 20%. Hiyo tulipitisha kwa Bomas. I don't think they have even implemented it. If you give enough resources to devolution na kuhakikisha kuna wizi at that level, wananchi wataanza kusikia hizo benefits kwa vijiji. Nairobi hii as a seat of the highest, the capital city must change. Haiwezi tena kuendelea na nchi kila baada ya mafuriko, mvua ikija hakupitiki, mambo ni shida kubwa. This must be our capital.
Okay.
And I'm telling you, it depends with who is the leader.
Okay.
Wakiangalia wenzako waone wewe unasema unachukua simu unampigia procurement officer wa treasury, sema nataka upatie Paloma hiyo contract. Alafu unachukua ingine sema Gatonya apatie ile barabara. Alafu and then they follow you.
Okay.
But if you're going to actually apply constitutionalism, I'm telling you from day one, hewa first of all will change.
Okay. Tunamalizia na hili. Rais mara nyingi akichaguliwa anaacha waliompigia kura, anaenda kutafuta wenye hawakumpigia kura. Yes, rais ni wa kila mtu. Lakini unapata wakati mwingine wenye walimsupport kabisa sasa ni kama wanaachwa. Anaendea wale walikuwa nje yake. So what balance utafanyaje kuweka hiyo balance?
You know, once you're elected president of the Republic of Kenya, you are the president for all. Waliokupigia kura, wasiokupigia kura, wote ni wananchi wa Kenya, ni wazalendo wa Kenya. Lakini kuna ule muundo wa kisiasa kwa vyama kama the ruling coalition. Ndio naona watu wanapigana sana, wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanapata wajumbe wa bunge ambao watawawezesha kupitisha sheria kulingana na manifesto yao. Na katika harakati hizo huenda basi yule ambaye kiongozi lazima azingatie muundo wa chama chake. Usije ukatupilia mbali wale ambao wamekuwezesha kuwa rais. Sasa hivi kuna mazungumzo yanaendelea Uingereza kwa mfano, following the recent outcome ya by elections, I mean elections za local authorities. Wanamuuliza Prime Minister Starmer kwa sababu Labour wamepoteza kwa wingi. So you must do the balance.
Okay.
You are party leader, or coalition leader ambao unataka kutimiza hatima fulani kwa upande wa chama chako ama coalition yako, na huku kuna wapinzani ambao pia ni Wakenya na lazima wapate huduma huduma sahihi na Wakenya wenzao.
Okay.
Because as I said, that is where the whole thing has to find some balance. Now,
Haya, tumalizie. Are you brave enough kupigana na wauzaji wa pombe haramu na pia madawa za kulevya? Kwa sababu hili ni kero sana sehemu nyingi na especially Mount Kenya.
unajua mimi tangu nizaliwe sijakunywa pombe. Kama nikisema atapigana na pombe, najua I can lead by example. Sijatumia pombe, na hiyo haimaanishi kwamba I'm a better Kenyan than anybody else, because najua vijana wanatumia pombe na dawa za kulevya, mihadarati, kwa sababu wana shida nyingi nyingi sana, mpaka mtoto hajui afanye nini. Huyu amemaliza chuo kikuu, huyu ni actuarial scientist, hana kazi, huyu ni daktari, hana kazi, huyu ni mwalimu. I mean, I tell you, na kuajiriwa walimu inategemea uende State House ukapatiwe barua huko, na kuna Teacher Service Commission, hata mamlaka ya Teacher Service Commission na Constitutional Commission imenyakuliwa, imetekwa nyara na viongozi.
Okay.
Watoto wanapoteza hata nia ya kuishi vyema.
Okay.
We will have to intensify counseling. Counseling. Na huku mimi na mheshimu na muenzi ndugu yangu Riggy G alipokuwa deputy president Alipigana waziwazi pamoja na Mama Dorcas, walijitokeza wazi kama second family ya wakaweka bidii kuhakikisha. I think there's a Dorcas Foundation kupigana na hali ya ulevi wa vijana wetu, yeah? And it even affects population growth, by the way.
Sure. Okay.
So mambo haya lazima tu quickly tuanze walifikisha wapi, yeah? Na tushikilie hapo na iwe nationwide.
Okay.
Nationwide. Tutapigana vipi na hali ya hopelessness?
Okay. Okay.
Because it's a big problem. Vijana wamekuwa reduced to zombies in the coastal cities of Mombasa na kwingineko. Watu wanaleta dawa za kulevya na I think Uhuru alilipua one meli. We need that kind of thing.
Okay.
But quite frankly, we have leaders in this government ambao wanajulikana kama leaders kwa mihadarati, and they are known. They are known internationally.
Okay. Sema jambo la kumalizia in 1 minute, mheshimiwa.
Wakenya tusife moyo. Wasikilizaji wa Kameme FM, watazamaji wa Kameme TV, the whole of the Royal Media Fraternity na Wakenya wenzangu, wakati umewadia kwa sisi kujisema kweli. Sasa tuanze, shifting the chaff, separating the goats from the sheep. Wakati umefika, tujiandae. Hatuna wakati, hatuna wakati, wakati ndio sasa. Wazalendo tuungane pamoja, tukomboe nchi yetu.
Asante sana. Thank you. Tũgũkinyia hau. Thengiũ nĩ ũndũ wa ciũria nyingĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa woni wa maũndũ maingĩ twakorwo tũkĩaranĩria namo, na nĩ twakorwo tũgĩneana ciũria ici kũrĩ His Excellency Kalonzo Musyoka. Ithuĩ tũgũkinyia hau.
Kibaki was not a businessman. Kibaki was a leader and he has done well. Of course, other leaders, Rais wa awamu ya nne, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameleta infrastructure hapa. Ukiangalia CNN, pictures ambazo zinatolewa CNN, the expressway ya Nairobi, real landmark issue.
Okay.
Wewe Bwana Ruto ajiulize ni kitu gani? Hata yeye alisema anaanzisha SGR iende Kisumu. Nani anaangalia mambo haya? If I tell you kwamba even Rironi Mau Summit Road, ile wizi huko ndani ya hiyo project ni wa hali ya juu sana. Wafaransa, Kenyans had to pay a penalty of 7 billion shillings. Kuna kijana moja who was consulting for the World Bank ambaye aliuawa kinyama because he said, "No, no, no, you know this is not the cost of this project." Akauawa, na hivi karibuni tutafichua mambo haya.
Okay. Pia rais amewapatia tag ya wakabila, sijui mtajiondoaje, kwa sababu wanasema hata hii Cousins Alliance, it's an alliance ya wakabila. Akiongea mara nyingi anasema wale wakabila. Kwa hivyo
Wakabila wapi? Yeye alienda, kumbuka, na hiyo iko clip, iko hiyo clip hiyo ambayo ilimsababisha ndugu Raila.
amesema hamna agenda isipokuwa ukabila.
Sikiza, Agenda tuko nayo kubwa zaidi, lakini tutaelezeni wakati hatuna agenda iko kabisa kamili, lakini agenda yenye muhimu zaidi ni yeye awe one term, alafu tuweke agenda zitakuwepo pale.
Okay.
Lakini wacha nikwambie, yeye akaenda Homa Bay akazungumza wakati huo, mimi mwenyewe nilimsikia akiongea vizuri zaidi, akasema sasa yeye na Raila ni jamii moja. Ehe, na anangojea aone kama Raila atamsupport in 2027, na kama atamsupport basi atadeal na huyo Kalonzo tu, alafu akachekelea hiyo. What was he saying? Nani hajui Mkalenjin na Mjaluo sio jamii moja? But was looking at the bigger yale Mungu alipanga. Kuna Bantus na kuna Nilos na whatever. That's why I'm saying myself kuzos, because akisikia Riggy G akisema makuzo anaelewa kama ni Wakamba na Wakikuyu ndio sasa wao. Ehe, anasema ni wakabila, but he's talking about, tunasema wale wamekaliwa na sera mbaya za serikali ya Bwana Ruto ni makuzo, right? Hata hivyo, we cannot deny the fact that we have communities kama Ngema. Right? Na hiyo ni familia. Kama ni familia kuna ubaya gani? Sasa hata kabla ya Riggy G kuongea juu ya Makuso, I want them to know that wazee because they wanted to say after vijana waliuawa Gen Z, wazee wa jamii wa Kikuyu walienda kuona Ruto, wakamwambia kwa nini watoto wameuawa. Serious people kama Bishop Chairman wa Ngema, Bishop Lawi Matthew, Bishop Njenga, kina mzee Peter Munga, wakaenda wakamuuliza watoto wanauawa kwa nini? Ruto akasema, "Ah, I'm sorry." Inasemekana alilia machozi. Sasa wakamwambia basi tupe ruhusa tuunganishe jamii za Kenya. Wazee hawa wakaanza na their first cousins, wadhonua wao walikuja hapa wakaniuliza idhini, tukakubaliana, wakaendelea. Nikaenda kumtafuta Uhuru Kenyatta akiwa Boston, kama wazee anasema huyu ni mdhamaki, lazima ahusishwe mambo haya, right? Uhuru akisema ni sawa, okay. So kuunganisha hizo jamii ilikuwa ni kutafuta usalama wa jamii, because kama kuna usawa wa Ngema, and we discovered that Ngema was Gikuyu, Embu, Meru, Akamba Association. So ndio wakaenda hata kwa kanisani All Saints, Canon Karanja, who is a CEO of Ngema, wakachukua maneno. Then they went ahead kulingana na vile Ruto mwenyewe alipatia idhini, wakatafuta the other cousins wao, if you like, jamii ya Wagiriama huko Mijikenda, jamii ya Wabagusi, jamii ya Mbaluya, okay? So ili kuwe na hali ya kuelewana, hakuna ukabila hapo. That is nothing but looking and securing national unity and conformity. Na pia hata Waria wenyewe wameniambia wao ni cousins. Waria ni cousins. Wajaluo wenyewe wanajua how much you have done to make my brother Raila Odinga president of the Republic of Kenya. Na vile yeye William Ruto alimfanyia kumwibia kura, hiyo ni ukoo.
Okay.
So we know where we are, na kwa hivyo sisi sio wa kabila, we are nationalists and we are going to put everybody together.
Yes.
Yeah.
Kuna swali na ni kipi kinawapa imani kuwa for the first time a sitting president mtamfanya akuwe one term na ako na system, ilhali pia watu wake wanasema tutaongezea hizi kura iwapo hazitatosha?
Kwanza hawa wasidi hawa hasidi hawa kusema ataongezea, that's a crime. It's a crime against the Kenyan people. But we are sure it has happened before. Hapa Ushelisheli, they have done one term president. In the region, Malawi, the president of Malawi did one term. Because inategemea vile watu wake wana muassess. In Ghana, it is all over in African continent. In Madagascar wakajaribu hivi, Gen Z took over. I think it is the Gen Z revolution. Na unaona vile wamechukua kura, they will make Ruto for sure one term. He doesn't have the numbers as we speak. Kwa vile mwenyewe amefanyiwa, akatuma team imfanyie research, evaluation. It's amazing. He is below 28%.
National.
Huwezi kuwa, yeah, nationally. He's below 28%. So, and the unified, united alternative government is at about 60%, 60, 65%. And it can only increase. Kwa hivyo, hata akitumia mbinu gani, Wakenya hawataruhusu, hawatamruhusu. We even prepare, tunajua anaweza, au ambao wanamwambia hawezi kuwa one term, wakisema oh, na rais gani anaweza kufanya one term. In fact, he's lucky that Kenyans are giving him the opportunity to complete his one term.
Okay. Tukimalizia, kwa mtazamo wako Your Excellency, ni jambo gani mmoja tu ambalo ungesema serikali ya William Ruto imefanya vyema?
Umefanya vyema?
Yes.
Hai.
One, if you were to.
Hai. No, shida ni udanganyifu. Yaani ukianza anything na udanganyifu.
So hakuna hata.
Si juzi ameenda anasema barabara, oh yeah. Because watu wa Nyahururu. Because the man, I can also, because he's a fellow Kenyan. So wakati mwingine namuonea William huruma. He must be under stress. And he's done it completely upside down. Credibility gap is almost irredeemable.
So sioni kusema ni wapi ambapo, ni wapi jameni amejaribu.
It's not one thing yenye. Okay.
Papasa papasa, hiyo mambo ya kupapasa papasa sawa, yeah, because you have to try and do something, because whatever he tries to do, if it is Uhuru Kenyatta alianzisha Linda Mama, sasa kina mama wana shida, all right?
Okay.
Amejaribu kuleta Nyota. Nyota hii ni pesa kwanza, ni pesa ya shirika la Benki ya Dunia, analeta Nyota.
Economic empowerment. Yes, yes.
Ndio my friend Eugene Wamalwa hupenda kumwambia hata kama ukileta jua utaenda nyumbani, hata kama ni mwezi wacha nyota, because again it's not working and you're using that as a head of state to campaign openly. Unajua Bwana Ruto ndiye alianzisha campaign ya 2027, mpaka wengine wasema now we have also to do something, because you don't have a president who is campaigning 365 and a quarter days. Anything he's doing is campaigning.
Okay.
So Kibaki had to sit down. The first thing we shall do, we shall have to settle this country to work so that you not get a president anajitokeza on top of a four-wheel drive addressing people all over the place. We have to get the country back to work. So mimi sioni, maybe I'm being unfair, but to be honest, I don't see any smoking gun. Unaweza kusema Bwana Ruto amefanya nzuri.
Okay. Okay.
Ni kupapasa papasa tu.
Okay. Haya, tuangazie umoja wa upinzani sasa, tuulize mko pamoja kwa hakika?
Naam.
Kwa sababu kuna hofu, kuna nyufa fiche. Ni vile kwa umati, in public, hamtaki kuonyeshana, ni kama kumekuwa na mambo fulani hapo, sijui ikoaje?
Bwana Gatonye,
Yes, kuna umoja kwa hakika.
kuweka coalition in place is never an easy thing.
Okay.
Yeah?
Yes.
Kwa sababu you are talking of leaders with different political parties, vyama vyao tofauti, na swala hilo ni muhimu kabisa because tulitambua kwamba Kenya is a constitutional democracy, is a multi-party democracy. Kwa hivyo vyama vya kisiasa kikatiba, they are doing the right thing.
Okay.
Ndio naona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akizingatia mambo ya Jubilee because it is his right.
Okay.
Na unaona sasa anashutumiwa na wale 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 wakora wengine hapa, vijana wajitokeza kumtisha, ajui ako na haki zake za kikatiba kusema ako na uhuru wa kuongoza political coalitions na kuwa na political opinion. Kusema kwamba amestaafu haimaanishi amekuwa bubu wa kisiasa. Of course not.
Okay.
So I want to tell them kwanza leo hii, hiyo wawache hiyo maneno ya kujaribu hata kumhujumu Rais Kenyatta na kumtolea matisho. Ama wewe wengine wanasema ai, kama Uhuru amejitokeza namna hii, afadhali tumuneutralize physically. Wakijaribu, I mean, they will be gone for. We must have order here.
Okay. Okay.
Eh? If a president has retired in a democratic manner, he must be given space.
Okay.
And if, again, Mzee Moi would express political opinion. Mzee Kibaki would do the same. As we speak, the chair of the Coalition Council Azimio la Umoja ni Uhuru Kenyatta. That is his constitutional right.
But what bothers me now, wengine vijana, watu wamekaa kwa kona fulani, we also consumers of intelligence.
Na kusema they may have to deal with Uhuru Kenyatta to physically liquidate him. Wewe fikiria. And I'm sure Uhuru is not a coward. He's not a coward.
Physically liquidate means what?
To liquidate ni kuua.
Plainly.
Ni kuua. To physically liquidate a person ni kumuua.
So,
Wakiona Uhuru akiweka msimamo wake na kina Kalonzo na kina Riggy G na wale wengine, wanaona wameenda nyumbani. We are aware.
So kuna wengine wamesema hivyo, mheshimiwa, ndio.
Yeah, we are aware. We have that intelligence that they may want to, wanamtisha.
Okay.
Wanamtisha. So, sasa, if you are strong, ya nini kutisha tisha? Back to your question, Bwana Gatonye, muungano wetu
Okay.
wa alternative government unanuia jinsi tunavyoweza, na Mungu atusaidie tushikamane, kwa sababu tunajua tukishikamana, matumaini ya Wakenya kuwa na nchi moja ambayo inatawaliwa kisheria, Na kikatiba, I mean, kikatiba na kisheria na kidemokrasia itapatikana.
Okay. Okay.
Kutakuwa na uwezekano mkubwa zaidi. Na kwa hivyo hatuna nia mbaya tukisema one term. Hakuna mambo ya nia mbaya hapa. Na wanasema ni two term na haki yao pia, right? Lakini wengi wengi wanajua kwamba tukishikamana Kenya itakombolewa. Na ndio mimi kwa chama cha Wiper Patriotic Front tumetoa mwito wetu wa komboa Kenya.
Okay.
Ni wakati wa kukomboa Kenya, ndio nakuambia sasa kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa tukizungumza asubuhi, nadhani nimeweka wazi kwamba haiwezi kamwe tabia ya kuiba kura iendelee Kenya hii.
Okay.
Kwa hivyo ni wakati kura inayokuja sasa ni ya ukombozi, liberation. Tukiangazia vile vijana wetu waliuawa, damu yao inalia kutoka kwa ground. Tunataka hii serikali elewe, watoto wetu hawawezi kufa bure, wanalia, damu yao inalia kutoka kwa mchanga wa Kenya hii.
Okay.
Na kwa hivyo lazima tukomboe nchi kwa sababu ya vizazi vijavyo, tukomboe nchi wakati huu.
Okay. Okay.
So we are determined. Kwa hivyo muungano wetu tunanuia utakuwa pamoja. Kila mwenye nia nzuri atusaidie, atuombee ili tushikamane.
Tutarudi kwa hilo jambo la Uhuru Kenyatta. Let's go, stay here hapa kwa muungano. Umesema coalition building ni kazi, si kazi rahisi.
Naam.
What exactly are you telling us?
Ni kwa sababu tunajua
Unatuambia kumekuwa na issues ama unatuambia mambo ya kusikizana na kuagree bado kumekuwa na shida?
no, unajua hakuna shida, lakini tunaelewa.
Okay.
Kwa mfano wengi wetu wametangaza nia yao ya kuwania kiti cha urais. Utangazaji aina hiyo peke yake unamaanisha lazima watu wakae, wapange, watafute ni mbinu gani ambazo watatumia kufikia uelewano. Na kwa upande wangu mimi nimekuwa na uzoefu.
Okay.
Mimi tulianzisha pamoja na Kibaki na Raila, kumbuka Kibaki tosha 2002, and it looks to me, Bwana Gatonye, a 202 moment is again here with us.
It's again. Okay.
Na mimi nilikuwa wakati 202 I was ready to run for president, lakini mimi nikasema sitarudi nyuma. Tukashikamana, Kibaki akawa rais, tukawa na National Rainbow Coalition.
Yes.
Tena in 2007 mambo hayakufanyika vizuri zaidi, tukaenda tukasambaratika, Kenya ikapata shida.
Okay.
Alright? In 2012 wakaja Raila, mimi na Wetangula na Raila tukaunda a coalition, right? Ambayo tunaelewa tupigwa tear gas pale outside the IEBC, kofia ya Wiper nikawacha hapo kwa barabara. Ruto alikuwa ananichekelea, Vice President mzima anakimbizwa akawacha kofia kwa lami. Kumbuka that was what was the coalition then? CORD.
Code.
Nasema CORD, Coalition for Reforms and Democracy.
Yes.
Sasa 2017 tukaona wacha tulete Musalia Mudavadi. Akaja akasema nini? NASA hawa. National Alliance for something. So sometimes ninasema my friend Mudavadi akanaswa baadaye, okay? Akanaswa. So hiyo coalition yote tuna uzoefu huo.
Okay.
So we are again now forming a new coalition. For a start, I am actually the party leader of Azimio la Umoja One Kenya, ambapo nilikabidhiwa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa chair pale, tukachukua msimamo pamoja.
Sure. Yes.
Ndugu yetu Raila kwanza tunamuenzi, we are to eulogize him, and then we said we must have a party leader. That does not mean being a party leader lazima nikalie wengine. No, no, no. Ni lazima pia tuangalie how do we now build another coalition around that framework.
Okay.
Kuna DCP ya ndugu Riggy G, kuna Martha Karua's PLP, kuna DAP Kenya ya Eugene Wamalwa, kuna hata chama cha Mheshimiwa Kibaki wenyewe, the first one, Democratic Party, ambayo inaongozwa na JB Muturi. These are some of the main, and of course Jubilee is part of Azimio.
Okay.
Okay?
Okay.
So we are looking at all those and see which other parties can join.
Can join you.
That's what I meant by it's not easy, because they must look at the vision And where we want to take the country.
It's not easy.
Unity of purpose.
Okay.
Na hiyo ndio tunahimiza.
Lakini tumewaona kwenye mikutano principals wa United Alternative Government mkikutana.
Naam.
Lakini kwa hiyo mikutano wengine hawako, so Wakenya wanajiuliza imekuwaje, ni kama there are two camps.
Unajua ukienda kuwinda, watu wanaweza kutafuta different paths. Kuna wengine, I used to take part in that kind of thing when I was a young man. Tunaenda, kuna watu wanapiga madebe huku na kuna wengine huku, tunangojea wanyama wajitokeze. Tumejihami na mishale. Kuna wale wanapiga huku na wengine huku, na wanyama wanakuja in a certain direction. Ndio unasikia Wakamba akisema nyamundi kiamana yake hawezi kukua, ndovu haiwezi kuingia same position twice. So we are taking those different
Okay.
positions sometimes, but we are united.
So it's by design. Okay.
Kwa mfano, my sister Martha Karua and I are the co-conveners of our united opposition.
Okay.
All right?
Okay.
And we continue. Nothing has changed. Sometimes Martha will be doing her own thing.
Okay.
Sometimes we'll be doing our own thing. Riggy G will be doing his own thing. DAP will be doing their own thing. But we are in the process.
Na mtatupatia mgombea mmoja wa upinzani.
Hopefully, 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 hopefully.
Okay.
Because we know the only thing Ruto anategemea ni kwamba sisi tusambaratike.
Kama lini? Okay.
Tukisambaratika, atapata two term. We are clear. And Kenyans will never forgive any of us. Eh?
Okay.
Because of the pain they are going through. Any of us ambaye anaweza kuruka, ai, nadhani Wakenya watamuelewa vibaya sana.
Okay.
Na huenda akaenda peke yake.
Kwa hivyo itakuwa ni kama lini, mwaka ujao?
Sasa unajua hapo awali tulizungumza tukasema wengine tulikuwa kidhani by now tutakuwa tumeelewana, wengine nasema tungojee. Let it remain our secret weapon when we shall do it.
Okay.
Yeah. At an opportune time we shall.
Okay. Okay. Na utasema hivyo hivyo kuwa mmeshikana hata ikiwa the candidate hatakuwa wewe.
Yeah. Nasema hiyo wazi. Lakini pia lazima tujue wengine wetu wanasema scientific, wengine wanasema consultation, wengine wanasema nini. I think uwazi upo pia.
Okay.
Kama vile tuli agree on Kibaki in 2002, it was obvious. We wanted to defeat our brother Uhuru Kenyatta na Mzee Moi, we had to use Kibaki.
Okay.
So we want to remove, make William Ruto one term, formula itawezekana. Nadhani it's almost getting clearer by the day.
Okay. Kuna madai serikali kupitia NIS imewawekea watu kwenye upinzani.
Now,
Nilisikia hiyo imesemwa hivi majuzi. Sijui kama hilo ni jambo, are you aware of that?
you see, by the way, National Security Intelligence Service is a very important service. It should not just be there to help William Ruto. Ni kama National Police Service under the Constitution, supposed to be there for the Kenyan people. So I want to remind the Director General of NSIS that he is not a William Ruto NSIS Director of Intelligence. He should be able to bring the country together, particularly when it comes to matters of national security, right? Na kuna swala ambalo lina implication ya national security, right? Lenye umuhimu zaidi kushinda kuweko na uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao haingiliwi na professionals, because those are professionals, intelligence community are professionals, all right? So they should be, actually, in my view, they should be advising both William Ruto and us. That is the role of National Security Intelligence. Lakini ikiwa watagawanywa, watajaribu, watatumiwa kugawanya upinzani, then they are failing in their constitutional mandate.
Okay. Okay.
Hata hivyo, hatuogopi yeyote. Tuna wengi mashujaa, kuna wengi na uzoefu, kuna wengine wamefanya kazi kwa hiyo idara, kuna wengine ambao wako kwa hiyo idara na wanatusaidiana na sisi, tunajuana.
Okay. Okay. Your Excellency, ni kama unakiri ya kwamba ni ukweli kuna watu umewekewa pale na serikali.
You can never rule it out.
Okay.
You can never rule out that. I mean, you can't.
Okay.
There's no way you can rule that out. No.
Okay.
No, William Ruto atatumia kila mbinu. Tunajua hiyo.
Lakini ile most important anataka, ile chombo anataka kutumia ni kugawanya. Kama angeweza akampata Riggy G aseme atakuwa president wa Kenya, Kalonzo atakuwa president, Matiang'i atakuwa president, Kioni atakuwa president, Martha Karua president, kila mtu aende kwa debe. That is Ruto's plan.
Okay.
And if we fall into that trap, basi we'll have left, we have actually, more importantly, ambacho mimi binafsi kina nifanya kuwa na huzuni sana na tukikumbuka vile vijana wetu wameuawa na wengine kuwa abducted na wengine bado wanatishwa tishwa. Kwa hivyo siasa ya kutisha tisha lazima ikome. It cannot be. Nilitangulia kusema Kenya is not Nazi Germany. No. No.
Okay.
Alafu unakuja kuleta mauaji ya halaiki tena. I said before, here we have a team that is busy collecting and collating evidence. Kwa matamshi kama hii ya Sudi kwa mfano, kusema wataongezea kura.
Okay.
Those we are collecting all that evidence.
Okay.
And by the way, Kenya is still a member of the International Criminal Court.
Okay. Rais mstaafu, sasa tukimalizia hili swala, anadaiwa kuwa mfadhili wenu kama upinzani. Is it true?
Mfadhili. The only thing I know about Uhuru Kenyatta,
Hii mikutano mnafanya, pesa inatoka kwa Uhuru Kenyatta. Wenye wanasema watamnyang'anya marupurupu yake, wanasema ni kwa sababu anawasaidia kufanya hii mikutano. Wanasema hii ni mikutano ya kuchochea serikali.
Nilisikia kina Sifuna wakijaribu kujibu hilo swali.
Yes.
Kwa walikashifu kwamba nyinyi Linda Mwananchi mnapatiwa pesa na Uhuru Kenyatta. I think Edwin Sifuna aliwajibu vizuri sana. Sisi vile tulivyo tuko na marafiki wengi sana. So kusema ni Uhuru Kenyatta anatufadhili it's wrong. If I remember when we called for the Azimio la Umoja One Kenya Summit, yeye akiwa mwanachama, we hosted it hapa kwa Command Center SKM.
Yes.
We had minimal expenditure, but we did what we did. Okay? So do we need Uhuru Kenyatta kufadhili mimi niende Yatta kwa shamba na kuita viongozi? I mean, I've been there. Don't you know Wakenya wengi wako tayari, wacha Uhuru Kenyatta. Pengine wakati itafika hata yeye tumwambie, pengine utusaidie, kwa mfano changa 100,000 kama wengine wanachanga. Ako na haki ya kufanya hivyo, lakini for now ni makosa kusema ati Uhuru Kenyatta ndiye anafadhili shughuli za United Alternative Government. Yeye kama again party leader wa Jubilee, he may want to say, okay, it's cheap in 100,000. Like there was an event in Narok juzi where the Secretary General Ole Kenta was having a homecoming kind of a thing. If as a party leader of Jubilee anatoa shilingi zake kusaidia mpangilio kama huyo, there's nothing wrong with it. But again, kama pesa and the Political Parties Act, we are aware, kwa mfano William Ruto amekatalia na pesa za political parties ambazo are supposed to be given quarterly. Some of those funds are the ones that help political parties organize meetings. They don't need Uhuru Kenyatta kuwasaidia na hizo pesa.
Okay.
So hiyo maneno nakatalia mbali kabisa.
Okay.
Hakuna mambo kama hayo.
Your Excellency, as senior counsel, sheria inasemaje kuhusu a retired president?
Yeah.
Kwa sababu nasikia kuna sheria inasema 6 months baada ya kutoka kwa kiti cha urais anafaa kutoka kwenye siasa kabisa.
No, that's ridiculous. And even if there's such a law, which some people may want to use, there's Political Parties Retirement Benefits Act.
Yes.
I'm not a retired, I'm a former vice president. It has been said that I'm also subject to that kind of thing.
Yes.
But that cannot deny me my political rights. All right? So any law which says shut up your mouth is unconstitutional. You must, katiba yenyewe inasema that this is the supreme law of the land. Any other law which is inconsistent with the constitution is void.
Yani haina mamlaka, is void to the extent of such in constituency. So there's no way you can abrogate, you can, uwezekani ukajaribu kutoa haki zake za kikatiba rais mstaafu.
Okay.
In short and in brief, haiwezekani.
Okay. Okay. So as a former vice president, wewe uko na your benefits uko nazo ama?
Oh, zimekataliwa mbali. Kwa hiyo nasema baada ya miaka 4 ile gari ambayo ninatumia kuweka mafuta, wakati mwingine wanaweka, wengine haweki. By the way, mimi mwenyewe nitamwandikia Ruto mwambie, because I'm your competitor, I cannot, your control of State House cannot continue to be my accounting officer. All these people, naona hawa kina Maraga, kina Uhuru, kina Ole Kaparo, kina all those people who are covered under the Retirement Benefits Act, presidents and deputy presidents and whatever act. The accounting officer anaitwa Ole Katoo, State House Comptroller. Wewe jiulize, ataniwekea magari mafuta? This should be under the Treasury, either under Parliamentary Service Commission or under the National Treasury. But it cannot be State House. Hey, na mimi sitaki kwenda huko State House, nitafanyiwa nini? So mimi najikakamua tu na my supporters.
Kwa hivyo marupurupu yako haupati pia. Okay. Haya,
It's a very painful subject, by the way. Very painful.
Okay. Tunamalizia na maswali kadhaa.
Tunakaliwa, my friend, kimabavu. Tunakaliwa na Ikulu. Na kuuliza mtadu, tulisikia mtu anasema ngamia zote ni zake. Na mtadu. That attitude, impunity, arrogance, pride. But they must know, the Bible says pride comes before a fall.
Okay. Okay. Alright, tunamalizia na maswali kama matatu hivi. Linda Mwananchi, kuna uwezekano mtafanya kazi pamoja, and if so, under what conditions?
Sasa, you want me to jump the gun? I can't. Sasa unasema under what condition? Hey, Bwana Gatonye, kwanza nikwambie hatujaketi hadi wakati kama huu. Hatujaketi, lakini tuna Wakenya, tunasikiliza Wakenya.
But kuna possibility pia mnaweza.
Kama anavyosema Riggy G na DCP, tunasikiliza ground. Ground ikisema unganeni, we have no option.
Okay.
All right?
Okay.
And so when that time comes, in fact it reminds me, mimi nilikuwa mlengo wa LDP. I was the leader of LDP. Nikamkaribisha Raila, akaja, tukasema Rainbow. Kibaki naye na kina kijana wa Malo na kina Ngilu walikuwa na NAK. All right?
Yes.
Tuliungana na NAK na LDP, tukafanya NAK.
Okay.
There's nothing impossible.
Okay.
Nothing impossible.
Okay.
Yeah. Because all of us are committed to one term.
Ufisadi.
Nisikia vijana wanasema one term.
Yes.
Yeah.
Okay.
Naam.
Swali kutoka kwa msikilizaji, I think ni Thika. Ufisadi bado ni tatizo kubwa nchini.
Naam.
Kama rais, ungeanzia wapi kupigana na ufisadi? And is it even possible? Kwa sababu hii ni kitu imekuwa kwa miaka mingi hapa nchini.
Swala hilo la ufisadi, najua Wakenya wengi hawezi kuamini. Kiongozi akisema, nitapigana na ufisadi, hawezi kuamini because limewachokesha. Limewachokesha. But I think if you get the right leader from day one, hata hewa ya Kenya ita change. Unakumbuka in 2002 Wakenya walienda kule polisi, ukisimamisha mtu na kumwambia matatu driver, leta kitu kidogo.
Yes.
Nakumbuka site kijana wa Naina anasema nchi ya kitu kidogo, right? Kenyans wakati huo walijulikana dunia nzima kama nchi which was the most optimistic, lakini mambo ilikuja ikaharibika baadaye.
Yes.
I want to assure Kenyans, mimi nikikabidhiwa jukumu hilo la kuongoza nchi hii, from day one hewa yenyewe itageuka na hatutakubali tena kuwe na mambo ya kujaribu wizi wizi, mambo kama hayo. And because it's a culture. It's a culture.
Okay.
Hiyo culture hiyo kutoka lands offices kuelekea ma counties, devolution yenyewe inakuwa na problem, and devolution is so important, lazima ifanye kazi.
Okay.
Hata tulikuwa tumesema kwamba kila county sasa, all the counties, unajua wanapata idadi ya asilimia 15. Sasa tulisema iwe 20%. Hiyo tulipitisha kwa Bomas. I don't think they have even implemented it. If you give enough resources to devolution na kuhakikisha kuna wizi at that level, wananchi wataanza kusikia hizo benefits kwa vijiji. Nairobi hii as the seat of the highest, the capital city must change. Haiwezi tena kuendelea na nchi kila baada ya mafuriko, mvua ikija hakupitiki, mambo ni shida kubwa.